Bwana wananchi.
Kama una swali nauliza.
Hongereni.
Bana, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, mwenye Mungu wa rehema. Unajua siku zote katika maisha, yani hata jirani yako anapofanya makosa usimlaumu na usimshike. Sema wewe kwa nini kila siku unafanya makosa? Kariri na muangalie. Jirani amekwama, mfedheshe na muenjoy na muweke sawa. Kwa hiyo ndugu zetu wakasema siku Yanga si nani wanakianza finali Yanga hawaendi sehemu yote. Kwa hiyo sisi tumeonyesha kwamba sisi Yanga tuko juu zaidi ya wao. Umeelewa? Unavyotuona kwamba Yanga tunalizika, tunaenjoy. Kwa hiyo niwaambie kwamba wana wa Simba msimu huu niwaambie tunawafunza wao. Baada ya sisi kutufunza, kwa sababu Simba anasemaje? Yanga anatufunza. Kutufunza vipi? Kwamba ana yuko kwenye robo finali na kuendelea mbele. Sisi tunafunza Simba kwamba sisi Yanga tunachukua kombe la shirikisho barani Afrika. Tunawafunza wao kwamba tujue kwamba Yanga tuko kwenye level nzuri, sio watani wala sio kuwatania wala sio kufanyaje.
Lakini nusu fainali unaonekana kwenda kucheza na Marumo Gallants wa South Africa ambaye amemtoa Mwarabu.
Nani?
Marumo Gallants.
Nani?
Marumo.
Marumo? Mimi nikajua hapa tumepangiwa nani yule?
Mamelodi.
Nani yule?
Wydad.
Tulicheza naye kule. Blaza tulicheza naye kule Mwanza kule nani?
Pyramid katolewa na Marumo leo. Pyramids kapigwa leo na Marumo 1-0, 1-1 kwao, 2-1. Aggregate inamtoa moja kwa moja Pyramids.
Kwa hiyo tukutana nani?
Nakutana na Marumo Gallants.
Marumo?
Gallants wa South Africa.
South Africa?
Wewe unaona unaenda kumfunga goli ngapi?
Eh?
Unaona unaenda kumfunga goli ngapi?
Mechi ngapi?
Kwa sababu wewe unaanzia nyumbani hapa.
Eh?
Unaanzia nyumbani?
Hapana, Young Africans ataanzia away kwa sababu ameshinda idadi kubwa ya magoli kwenye hatua ya robo finali.
Unajua huu ndio maana nikwambiaje, huu ndio maana nikuulizaje? Yaani wewe tatizo lako wewe unavyoenda kuforce vitu. Sisi Yanga tunaanzia kule away, nyumbani kwao.
Sawa, Maki, umeingia kwenye rekodi. Umri wako muda mrefu sana umeshangilia mpira. Ulikuwa hujafikia hii hatua. Umekuwa Mtanzania wa kwanza mwanzoni kabisa kwenye nyakati hizi unaingia hatua nusu finali. Hii ina picha kubwa kiasi gani kwa upande wako?
Niseme kwamba ndio hivyo, Mwenyezi Mungu kila mtaka heri na Mwenyezi Mungu analeta baraka. Kikweli kweli tangia Yanga Dar es Salaam Africans nimezaa mwaka 1981. Sijajua matabaka haya kwamba Yanga inafikia kwenye level hii. Kwa hiyo niwatakie Yanga kila la heri ambapo wameniwezesha leo kujisikia raha na tafakari zote. Kwa hiyo nafedheshea kwamba Yanga ni yani nimefurahi sana level yao ambayo walifikia wao. Kwa hiyo mimi napongeza sana Dar es Salaam Africans sehemu kama hizi.
Shukrani sana.
Shukrani.
Sawa, wakati
Naam.
Shwari.
Shwari kabisa.
Hongera kwa ushindi wa kwenda, hongera kwanza kwa kufuzu hatua ya nusu finali.
Ya, hiyo hongera yako bado haitoshi. Sema nakupa, tunawapa maua kwa kuweza kupata matokeo ambayo yamewapa nafasi ya kwenda nusu finali, kwa sababu sio kazi nyepesi unajua. Si unajua Nigeria wanasifika kwa nini? Uchawi na movie, sio? Hasa wewe kuifunga timu ambayo inatoka kwenye nchi ambayo inaongozwa kwa uchawi sio kazi rahisi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesimama na Mungu, na siku zote unaposimama upande wa Mungu lazima upate matokeo.
Lakini kwa ujumla umeshinda goli mbili. Inaonekana goli mbili ni finyu sana kwa wewe, klabu ambayo ni kubwa, umeshinda kwa goli mbili, lakini inaonekana kwamba wewe kwamba bado yani ulikuwa bado kama unahitaji magoli, lakini leo umekosa sana magoli. Tatizo nini Jim?
No, sio kwamba tumekosa magoli. Ni kwamba sisi tumecheza objective football. Umeelewa?